Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mimi naitwa Mbunda BM, karibu sana kwenye ripoti za burudani za Mwananchi Digital. Hivi karibuni stori kubwa ni kumhusu mchezaji wa kimataifa wa Morocco na anayechezea klabu ya PSG ya nchini Ufaransa, Achraf Hakimi, ambaye ameandikisha mali zake zote chini ya jina la mama yake. Hivyo mkewe ameambulia patupu baada ya kuwasilisha maombi ya talaka mahakamani. Sasa Hakimi ambaye alifunga ndoa na mkewe Hiba Abouk mwaka 2020, wana watoto wawili. Kitendo chake kimekuwa funzo kwa wachezaji wengi. Hapa tumekuletea wachezaji watano ambao walifilisika baada ya kuachana na wake zao na mali zao kukombwa, jambo ambalo Hakimi naye lingemkuta kama asingeandikisha hizo mali kwa jina la mama yake. Mchezaji wa kwanza anaitwa Emmanuel Eboué. Huyu alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wameacha funzo kubwa kwa wachezaji wa Kiafrika. Eboué ambaye aliwahi kuchezea Arsenal kuanzia mwaka 2005 hadi 2011 alipoteza pesa zake na mali zake baada ya kuachana na aliyekuwa mkewe Aureli ambaye alizaa naye watoto watatu. Eboué anasimulia pesa zote za usajili na mishahara alizokuwa anazipata alikuwa akimpa mkewe, na kuna muda alikuwa anasaini makaratasi bila kujua kama alikuwa na makubaliano ya kumrithisha mkewe mali zake zote. Baada ya talaka ya Eboué alipoteza kila kitu na kurudi kwao Ivory Coast kuanza moja. Hata hivyo, baada ya mahojiano yake, timu mbalimbali ikiwemo Arsenal na Galatasaray zilijitokeza na kumpa nafasi ya kufanya nao kazi. Kwa sasa yupo zake Ivory Coast ambako amefungua academy ya kulea wachezaji ambao baada ya muda hupelekwa barani Ulaya. Sasa mchezaji mwingine kutokea Afrika anaitwa Asamoah Gyan. Huyu ni raia wa Ghana ambaye mwaka 2018 ripoti kutoka vyombo vya Afrika na Ulaya zilieleza mchezaji huyo wa zamani wa Ghana Asamoah Gyan amefilisika baada ya kuachana na mkewe, na yeye mwenyewe akathibitisha amebakiwa na pound 600 tu kwenye akaunti yake ya benki. Hata hivyo, star huyo alishtuka mapema na kuanzia nyumba, magari na mali nyingine zote aliziandika chini ya jina la kaka yake, hivyo akasalimika kwenye mtego huo. Baada ya talaka ya Gyan, aliomba watoto watatu aliozaa na mkewe Gift wafanye vipimo vya DNA ili kugundulika ikiwa ni watoto wake kweli, na kama sio, na yeye adai fidia. Sasa kuna mambo mwingine naye anajulikana kwa jina la David James. Huyu jamaa aliwahi kuwa golikipa wa Liverpool na Manchester City katika nyakati tofauti. Mwaka 2005 baada ya kuachana na mkewe Tanya ambaye alizaa nao uhusiano wa kimapenzi tangu akiwa na watoto, umaskini ndio ukaanza kumwandama. Talaka yake iligharimu pound milioni 3 ambayo ni zaidi ya kama bilioni 6 hivi za Kitanzania. Baada ya hapo akaanza kuuza baadhi ya vitu vyake vya ndani ikiwemo magari, jezi na vifaa vya mazoezi ili kupata pesa. Rafiki yake wa karibu Stan Collymore anasimulia kwamba mbali na talaka, James alikuwa akipoteza sana pesa katika matumizi ya kawaida. Sasa nukuu yake anasema kwamba hata alipokuwa amenunua gari jipya, ikipata mkwaruzo tu kidogo anaiweka uani na kwenda kununua mpya. Viatu alikuwa harudii, akishavaa na vitupa store na kununua vipya. Star mwingine anajulikana kwa jina la Taribo West. Huyu ni star raia wa Nigeria ambaye aliwahi kuzichezea Inter Milan, AC Milan kati ya miaka 1997 mpaka miaka ya 2000 hivi. Yeye pia alifilisika baada ya talaka. Kwa sasa ameamua kuwa mchungaji kabisa. Taribo ambaye alioana na Mnigeria mwenzake Atinuke Ekundayo alipoteza pesa zake nyingi kwenye starehe zilizosababisha asiwe na maelewano mazuri na mke wake, hali iliyosababisha mwanamama huyo kwenda mahakamani na kudai talaka pamoja na fidia. Sasa Paul Merson pia ni mchezaji wa zamani wa Arsenal, alikuwa na wakati mzuri kwenye kikosi hicho cha Arsene Wenger ambapo alifanikiwa kubeba taji la FA Cup ambalo kwa wakati huo ndio lilikuwa likitambulika kama taji la ligi. Baada ya kukusanya pesa na maokoto ya kutosha wakati wa uchezaji wake, Merson alianza kuzipoteza pesa hizo kutokana na tabia ya ulevi kupindukia na matumizi ya madawa ya kulevya, hali iliyosababisha apoteze zaidi ya pound milioni 3. Baada ya hapo pesa nyingi pia ikapotea kama mgao baada ya kuachana na mkewe. Hali hiyo ikasababisha auze hadi nyumba yake iliyopo England kwa ajili ya kulipa madeni. Kwa sasa amerudi kwenye mstari, kwani anafanya kazi katika kituo cha TV cha Sky Sports kama mchambuzi wa soka. Hao ni mastaa wa soka wa Afrika ambao talaka zimewafanya wafilisike, kwa maana mkumbo huu angeenda nao bwana Hakimi, huenda na yeye angekuwepo huko sasa hivi, lakini ameokoka baada ya kumwandikishia mali zote jina la mama yake. Mimi naitwa Mbunda Bia, mtaendelea kupa updates ya kila kinachoendelea kuhusiana na maburudani na masuala mengine kama hiyo. Zela Maokoto on the 1 and 2.